Nikuonyeshe msanii chini.
Okay, twende. Twende. Maeneo
Maeneo haya hapo alikuja kuchukua sample mbalimbali. Sample moja hapo ni hapa.
Yenyewe ndio sampling yake ndio eneo hili. Na chanzo cha maji kiko wapi? Mmeniambia kiko kule chini. Kwa sababu lile ni tenki, sio chanzo cha maji.
Ndio, yani kwenda mpaka mtoni huko ni sehemu ambayo iliwekwa kama ni sehemu ya laana. Kuanzia hiki kilima hiki kwenda hivi mpaka kwenye mto. Ndio sehemu ambayo walisema kwamba ni sehemu ya laana.
Kwa hiyo kwenye kilima hiki
Kuanzia hapa kwenda mpaka kwenye mto.
Wale wasee wote walipiga saini. Kama mkuu wewe upige saini hapo useme tushimbe hapa, hakuna hiyo kitu. Sasa na sisi tukaanza, sisi tukaingia madaraka yao. Sasa unaona hiyo sitaki madaraka watokeni.
Ndio maana
Ndio hapa hii kamlima ndugu yangu haka huu hapa huu haka kote kati kuna mfereji uko pale kamlima haka
Haka kamlima kamejitegemea, kuna korongo iko pale na haka kamejitegemea kenyewe.
kana kuruka, unaona uende hapa na hivi ni matambiko hiyo.
Ni matambiko.
Sasa kama watapata ardhi huku chini huku kama hii mwana sikatai.
Kwa hiyo eneo hili la huku
Sikatai,
Nauliza kama
mnasema huku ni ruksa.
ndio
Tulikuwa na chimba mboramu inapatikana kwenda kwenye haya makazi.
Sasa ushauri wako uje, maanake ndio tumekuja nao wao wanamije.
Yeah. Ushauri wangu ambao mimi nilikuwa nafikia kutoa ni kwamba kwa sababu sisi tunahitaji kama 15,000 cubic meter, cubic meter 15,000 kwa ajili ya hizo layer mbili ambao ni most important. Sababu kuna eneo lingine ambao tumeshaipata kama unakwenda Masusu kama kilomita 3 kutoka hapo, ambao tunaweza tukatumia kwa ajili ya layer ya fill.
Okay. Okay.
Yaani yenyewe ni sio gravel kama hii, ni udongo fulani hivi ambao ni leo ni tunaweza tukatumia kwa layer moja tu ya fill mpaka G3 top. Lakini kwa layer zinazoendelea juu maana class ya udongo inaongezeka. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kama kwa sababu kwa quantity tunayohitaji sisi, kama wakitukubalia tuweze kuobserve kwenye hizi nyumba mbili kati ya hii hapa na hii na hili eneo, kwa hizo quantity ingekuwa ni sawa.
Ukiwaagiza kwamba nataka hiki kitu kiwe hivi. Kwa mfano mimi nimesema nataka maendeleo, nataka lami iishe.
ndio
Tunataka lami kwa sababu hata sisi unaona maendeleo tunajenga,
Sasa si ndio? Na nyie kadri lami inavyokuwa vizuri, na nyie ndio mnajenga majengo ya kisasa zaidi, na nyie mnafurahi zaidi.
tutafurahi kabisa.
Ndio maana tukasema tukipata eneo zuri hapo,
Na mwisho wa siku baada ya kazi watafukia.
mwisho wa siku si wanaweka leveling ikae kawaida.
Alibara muko
Watu wataanzia hapa kuelekea huku. Hoja sasa iliyoko mezani ni namna gani sasa watakaofanya mazungumzo na hawa. Kwa hiyo ina maana tusiongea baada ya matambiko tena, kwa maana ya kuanzia hapa twende hivi.
Kwa maana hapo sio matambiko.
hiyo mlima irudi.
Sio matambiko tena. Hoja hiyo kwa mujibu wa wana, si ndio?
Hoja hiyo imekufa. Manake hiyo ni maelewano ya wananchi wale. Pale kuna eneo ambalo wameona linagota, ambalo tumeona kwa sababu ni sehemu ya tamaduni. Nimewaambia tamaduni zinabadilika kulingana na wakati, lakini kulingana na eneo la kwao wako tayari kutoa eneo lolote lile, they are ready. Lakini changamoto eneo lile lilikuwa limeconcentrate. Alafu bahati mbaya walikuwa nani, mzee mmoja ameogopa kuondoka mapema kwa sababu amesema akiingia tu pale atakufa kwa mujibu wa mila. Lakini kilichopo si tulichokifanya ni kwamba lile eneo litakalobakia kwa pembeni, mnaweza mkaongea hata na wale walio jirani pale. Na niwaombe kama mpo tayari, kwa sababu ukipata compensation ya nyumba yako, si unaweza ukaweka eneo lingine lililo la jirani, unajenga nyumba inaendelea, lakini tupate maendeleo, lami yetu ifanye nini? Ikamilike, ili kwenye mila, kwa maana kwenye ibada tuheshimu, lakini tupate material ambayo tunahitaji kwa wakati huo, ili barabara yetu isije ikachakachuliwa ndani ya miezi mitatu inaharibika tena. Tunahitaji tukae na barabara ambayo itakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kusiwe na visingizio. Ndio maana nimeamua tukae tukubaliane hilo, ili mtakavyoamua ninyi, tutakavyokubaliana kwa pamoja, hawa hapa nitawaelekeza. Kutakuwa hakuna kisingizio kwamba tumekwama material, tumekwama kitu fulani, ili mi baada ya siku fulani nianze kupitisha gari yangu hapo, na wananchi ninyi, isiwe kuna umbali mrefu inapotokea rufaa ya kituo cha afya kwenda Waso iwe rahisi. Baada ya kutumia muda mrefu, mtumie muda mfupi.
Wazee wa hapa, wakina mama wa hapa, vijana wa hapa eneo la Sale, nchi yetu inakwenda namna hii. Ndio maana mimi huwa na kauli moja nasema, Ngorongoro ni yetu, tushirikiane kuijenga. Nikisema Ngorongoro ni yetu, wote mnaitikia tushirikiane kuijenga. Ngorongoro ni yetu, tushirikiane kuijenga. Ngorongoro ni yetu, tushirikiane kuijenga. Haya ndiyo mashirikiano tunayoyataka. Mbona tumemaliza hili jambo kwa muda mfupi? Sasa mimi ninachowaombeni, shikaneni, mshikamane, muwe wamoja, mfocus katika maendeleo. Haya mambo mengine yatakwenda. Nataka kuhakikishieni umeme utakuja, operation ya maji niliyosema itakuja, na Sale itafunguka muda si